Pia tunapata kuwa wafanyakazi huwa wanaotegemea waajiri kupata kazi ya kuwapatia riziki ya kuyaendeleza maisha yao. Buju na Neema wamepata kazi kutokana na kuajiriwa na wakubwa wao. Neema anafanya kazi katika ofisi ya kampuni ya kuuza kompyuta, naye Buju huwa anafanya kazi ofisini. Na pia tunaona Asna hajapata nini? Ajira. Anaendelea kuisaka kwa udi na uvumba kutoka kwa waajiri. Kwa hivyo tuone ile kazi ya Neema, ukurasa Mabuju
28.
28. Soma.
30 Lemi, na mbona huna raha? Nani amekukosea? Neema, anamchukua na kumkumbatia. Hamna kitu. Lemi, niambie tu. Neema, hamna chochote kibaya. Jana nilifanya kazi nyingi, nimechoka tu. Lemi, walikuja watu wengi afisini? Neema, naam, wateja wetu ni wengi. Lemi, wanakuja kununua kompyuta? Neema, ndivyo, wanakuja kununua kompyuta. Lemi, kwa nini wote wanakuja kukuchosha? Neema, nafikiria, anafikiria, hawaji kunichosha, wanakuja kwetu kwa sababu kampuni yetu ndiyo nzuri zaidi. Lemi, oo, kwa hivyo.
Umepata pale kwa Buju anasema na shughuli za ofisi.
Ukurasa 27.
27.
Buju: Nilipata kiamsha kinywa kitamu. Ninataka niwahi kabla ya msongamano. Kazi imekuwa nyingi afisini. Neema: Ninajua hiki ni kipindi kigumu. Mashirika yanapunguza wafanyikazi ilhali kazi ni ile ile. Kwao bora punda afe mzigo ushuke.
Vizuri. Pia tunapata kuwa wazee wanawategemea vijana wao kuwajalia kwa masuala tofauti tofauti baada ya kusoma na kujipatia kazi. Nilikwambia wakati utazungumzia utegemezi utaelezea hivyo, utasema mfano tu, utasema Yona na Sara wanamtegemea binti yao Neema kuwafadhili kwa matibabu, na ndio maana tunaona Yona anatumiwa na Neema fedha za dawa, huku Sara akisimamiwa gharama yake ya matibabu na msichana huyu. Kwa hivyo tunataka tusome sehemu ambayo tulikuwa tumesoma sehemu hiyo ya kutumiwa fedha. Kwa hivyo tusome sehemu ya Sara akisimamiwa gharama yake ya matibabu na msichana huyu, vile anasema anasimamia gharama. Unaweza kusoma mahali alikuwa anamwambia Buju au Sara akimwambia Yona. Ukurasa wa 3.
Yona, njoo sasa, usituchimbie tundu hapa tena. Sara, simaanishi hivyo, ninasema tu kwamba mzigo uliotuondolea ni mzito. Basi inafaa nasi tumwelewe. Yona, ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako hutataka kusikia jingine. Sara, Jamani, mtoto amejaribu. Hivi amesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa. Hata sasa umetumia mapeni uliyotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu.
Kwa hivyo tulikuwa tumezungumzia hoja ya wakulima wanategemea mvua kupata mazao, si ndio? Tukasema kusiponyesha kutakuwa na janga la njaa. Pia wake wanawategemea waume zao katika kupata usaidizi wa maisha yao. Neema anamtegemea Buju kwa masuala ya gharama za nyumbani kama vile kununua mavazi, kulipa karo, kununua chakula na kadhalika. Na pia amemnunulia Neema gari. Kurasa 27 tusomewe.
Bunju, mimi wajibu wangu kwenu nimeutimiza. Je, sinunui chakula? Neema, unanunua bila shaka. Bunju, mavazi? Neema, tunayo. Bunju, si hivi majuzi nimekununulia gari? Neema, naam.
Vizuri. Walimu wanawategemea wanafunzi kuwaburudisha wazazi siku ya wazazi shuleni. Lemi akiwa na wenzake wanafanya matayarisho ya uimbaji na uchezaji wa ajili ya siku hii. Hii ndio sababu anafika nyumbani akiwa amechelewa na kuchoka na kuishia kulala mapema baadhi ya nyakati. Ukurasa 22 tusomee. 22 na haya tusomewe. Joy, unagoja nani?
Bella, mtoto ameshalala. Neema, amekula? Bella, tena vizuri sana, lakini leo ameingia akiwa mchovu. Nafikiri wamecheza sana. Neema, walikuwa wanacheza au wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni. Bella, wanaimba, wanacheza vilevile, si unajua nyimbo za siku hizi ni mpaka warukeruke, si kama za zamani.
Wazazi wa mabinti wanawategemea wakwe zao kuwasaidia kwa masuala mbalimbali. Buju anashirikiana na Neema kuwajengea wazazi wake Neema nyumba kule kijijini. Pia anatoa baadhi ya fedha zinazotumiwa katika kugharamia matibabu ya Sara. Nataka tusome hapo, anashirikiana na Neema kuwajengea wazazi wake Neema nyumba kule kijijini. Ukurasa
27.
27.
Emma, unafahamu Buju. Emma, unafahamu Neema kuwa tulichukua mkopo wa benki kujengea nyumba hii. Mkopo huo ni wa benki ya Amani. Umekamilika kulipa wewe mwenyewe.
Si hapo. Mahali Buju anazungumza, eh? Si Buju anazungumza na Neema. Nasema aliwajengea nyumba kijijini wakati alikuwa anamwitisha pesa, si alimwambia nilikuongezea nikipata nita
36.
36.
Wanangu, siku Sara, wanangu, siku zote mpaka wa nyumba haivunjwi. Msimuone huyu Buju kama mume wa shemeji yenu, ni ndugu yangu pia, yenu pia. Nyote ni wanangu. Kimya. Sibuti na Neema wametujengea nyumba huko kijijini.
Vizuri. Una sasa amepata.